Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Naomba tu ukaweze kuifuatilia hadi tufike tamati ili tujue ni kipi hiki ambacho kinaendelea, maana hii kanda nitachukua chini ya dakika 10 kukueleza yale ambayo yanaendelea. Sasa chama cha ODM kimeonekana kugeuka rais wa sasa na kutoa matamshi ambayo ni ya kushtua kwa Rais William Ruto na uongozi wa Kenya Kwanza. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mubarikiwe katika kazi zile ambazo mnazozifanya, mukaweze kufunguliwa milango ya mibaraka. Kwenye kevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ninakuomba kwa heshima kubwa ukaweze kutupea a like, ukipenda thumbs up katika kanda hii ili tuendelee pamoja. Sasa wiki jana mahakama kuu, ukipenda mahakama ya juu, iliweza kuamua kwamba muungano wa Azimio la Umoja ambao unaongozwa na Raila Odinga ndio ulishinda katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 dhidi ya muungano wa Rais William Ruto wa Kenya Kwanza, baada ya mahakama kupitia majaji Jairus Ngaah, John Mugwimi na Jaji Mugambi kuamua ya kwamba muungano wa Azimio la Umoja uliweza kufanikiwa kwa kupata wabunge katika bunge la kitaifa 171, huku Kenya Kwanza ikipata wabunge 156. Sasa gavana ambaye alichaguliwa kupitia chama cha ODM ni gavana wa kaunti ya Siaya, ni gavana ambaye ni mwandani wa Raila Odinga. Sasa amejitokeza na kutoa matamshi ambayo ni mazito. Naomba tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini. Tumsikize Governor James Orengo.
And me, James Orengo, I can tell you, I cannot sacrifice the truth for any political gain. I'll always say the truth. I'll always say the truth. I'm asking my party ODM, I'm asking my party ODM, don't lose this thing that the High Court of Kenya has said that Azimio is the majority party. Don't leave it, because instead of sitting on the table with whoever is in power, the court is giving you what belongs to you. Why are we giving up? Why is Kenya giving up? I am telling you, and I believe it. The country is so angry that when I hear people talking about the elections, saying that Kenya Kwanza is not the majority party. The majority party in parliament is Azimio. What are we going to do about it? Are we going to again sit on the table and make a deal? What the court said, the High Court said yesterday, is a confirmation that the election results that were announced in the last elections were not correct. That is the confirmation. Because Raila's party and coalition could not have got the majority of seats, the majority of governors and majority of senators, and lose the presidential election.
Matamshi hayo ni ya Gavana James Orengo ambaye ni mwandani wa Raila Odinga. Matamshi yake ni ishara tosha kwamba wamegeuka na kuanza kudai kilicho chao. Anasema ya kwamba sasa penye imefika, usimamizi ama uongozi wa chama cha ODM haustahili kuachilia kilicho chao, na uamuzi ambao ulitolewa katika mahakama ni ishara tosha. Rais ama muungano wa Kenya Kwanza hukushinda katika uchaguzi uliofanywa mwaka 2022 vile anadai. Now, I want to put this into perspective. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 1. All positions in the National Assembly should be given to Azimio la Umoja, One Kenya Alliance. Kama ni kiti cha kuwa kiongozi wa walio wengi, muungano wa Azimio ukabidhiwe. Kama ni kuwa mwenyekiti katika kamati mbalimbali, zote zikabidhiwe muungano wa Azimio la Umoja. Majority Chief Whip, kiranja bungeni wa walio wengi, uongozi huo ukabidhiwe muungano wa Azimio la Umoja. Kwa sababu nimemtegea na kumfuatilia James Orengo kile anasema, nafasi zile ambazo zimekuwa zikimilikiwa na muungano wa Kenya Kwanza waziachilie ziende kwa muungano wa Azimio la Umoja. Point number 2. Matamshi haya yanamaanisha nini? Penye imefika hawawezi kupembeleza kwa sababu wako na mamlaka kwa kile ambacho belongs to them. Kwa sababu amesema penye tuko hatustahili kwenda kwa meza kuzungumza nani atapata hii, nani atapata hii, nani hawezi kupata, kwa sababu wao wenyewe mahakama imethibitisha kwamba wao ni wengi katika bunge la kitaifa. Namba 3, matamshi haya yanamaanisha nini? Anadai kwamba huenda uongozi wa Kenya Kwanza hukushinda. Kwa sababu gani? Amejieleza kwa kusema ya kwamba hakuna vile itawezekana muungano wa Azimio la Umoja uwe na wabunge wengi hata magavana ishinde kupata kiti cha urais. Kumaanisha matangazo yaliyotolewa katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2022 ulikuwa na dosari. Na amesema sasa kuanzia sasa watajipanga vilivyo ili wasije wakapoteza vile waliweza kupoteza katika uchaguzi uliopita. Na mahakama iliweza kusema ya kwamba baada ya Wakenya 12 kufika katika mahakama na kuwasilisha kesi kupinga uamuzi wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, maana yeye mwenyewe tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2022 baada ya uchaguzi kufanyika mkuu humu nchini, aliweza kusema ya kwamba muungano wa Kenya Kwanza ndio uliweza kufaulu na kuwa mrengo ambao uko na wabunge wengi, jambo ambalo limeweza kufutiliwa mbali na mahakama wiki jana. Sasa inamaanisha wale ambao wanashikilia viti mbalimbali kutoka mrengo wa Kenya Kwanza waondoke afisi zile ili zikaweze kuchukuliwa na usimamizi wa mrengo wa upinzani kwa sasa, Azimio la Umoja. Lakini kuna kitu nashindwa kuelewa, kwa sababu tuliona Martha Karua na chama chake cha NARC waliweza kujiondoa katika mrengo wa Azimio baada ya kuandika barua. Sasa hivi Kalonzo yuko kule Jubilee, chama cha aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kiko kule, hata chama cha ODM kiko kule. Sasa inamaanisha wanastahili kukaa chini, na huenda hata vile Martha Karua aliweza kujiondoa atarudi, ili wazungumze kwa sauti moja, ili wakaweze kupata uongozi katika bunge la kitaifa. La sivyo, mrengo wa Kenya Kwanza utaendelea kuhudumu na kushikilia viti zile ambazo wanamiliki katika bunge la kitaifa. Ikiwa sasa Kimani Ichung'wah anastahili kunyang'anywa kiti kile ambacho anashikilia cha kuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, kwa sababu kulingana na uamuzi ambao ulitolewa na mahakama hastahili kushikilia kiti kile kwa sababu uongozi wao ama mrengo wao hukufanikiwa kupata uungwaji wa wabunge wengi katika bunge la kitaifa. What do you think? Kwa sababu tumeona Raila Odinga akishirikiana pamoja na William Ruto Kutakuwa na tofauti? Sasa tumesalia na siku 5 ili uchaguzi wa kumchagua na kutafuta nani atakuwa mwenyekiti katika tume ya muungano wa Umoja wa Afrika AU. Uchaguzi utafanyika Jumamosi wiki hii ambayo tumeanza sasa. Tutajua ikiwa Raila Odinga atachaguliwa ama hawezi kuchaguliwa. Asipochaguliwa, kazi ipo Kenya, kwa sababu mrengo wake wa Azimio la Umoja umeweza kutangazwa kuwa na ushindi katika bunge la kitaifa. What do you think? Azimio itapata nafasi yake katika bunge la kitaifa kulingana na vile unaona kwa mtazamo wako? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Please usisahau kutupia a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Be blessed, ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.